Contact ni 0701 222 556 ama 0725 516 898. Karibuni kwa Queens of Janna tarehe 7 Septemba, tupatane Afra Hall kuanzia asubuhi, na chakula kitapatikaniwa cha mchana inshallah, na entertainment nyingi. Kwa hivyo naomba nikuone kama wewe ni mpenzi wa Ustadha Farida, naomba nikuone. Ni mpenzi wa Ustadha Fatma pia naomba nikuone siku hiyo inshallah. Naam, inshallah, na bila kuwasahau ndugu zetu walioko Gaza, Palestine, pia tutafanya mchango wa Palestine. Kwa hivyo tuwanusuru pia na sisi ndugu zetu, ili na sisi tupate janna. Kwa hivyo mkono kwa mkono hadi peponi. Kwa hivyo ukija pia utabeba 50 yako, 100 yako, chochote utakachojaliwa inshallah tukilete. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Hala hala bina ila janna inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, hapa niko katika ofisi ya Sheikh Yusuf na niko na dada yetu, huyu ni mmoja katika maakhawati wetu. Labda utuambie tarehe 7 mwezi wa 9 kutakuwa na nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia fursa kama hii ili tuweze kuwatangazia Queens of Janna, yani malikia wa peponi. Malikia wa peponi ifahamike, hatujuiti sisi kama maustadha, lakini tumelichukua hili jina kutoka kwa Ummahatul Mu'minina, mama zetu wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni the only event tumeianza na ni mwanzo na itaendelea. Ni ladies only, itakuwa ni wanawake peke yao. Kwa hivyo tunawaomba muungane nasi tarehe 7 insha Allah Septemba, huu mwezi unaokuja, katika holi la Afrah saa 3 asubuhi. Hii siku hii itakuwa ni siku kuu kwetu sisi kama kina mama wa Mombasa na wanafunzi, kwa sababu kutakuwa na ilmu nyingi ambayo tutasoma ndani yake. Kutakuwa na learning, inspiration, fun, sisterhood, kujuana, mambo mengi. Mwenyezi Mungu atuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hivyo sisterhood itapatikana, na insha Allah tutafungua pia group hapa hapa under Sheikh Yusuf kwamba watu wataka kutujoin jambo kama hili wawe na sisi insha Allah. Kwa hivyo hii ni special gathering na tutapata mambo mengi ndani yake, na tutajua power ya mwanamke, power ya watoto wetu, na hasatan tutaka kuunganisha huba, mahaba baina kina mama na wasichana wetu, hasatan wasichana wa kileo. Tunaona vipi wako katika utandawazi, tunaona vipi wako katika wanajitolea katika TikTok. Tunataka tuwe na makini kama kina mama na tulete ile mahaba. Kuna kesi nyingi tumeletewa mimi na Ustadha Farida kuhusu watoto na wazazi wao. Hakuna mapenzi, hakuna heshima ndani yake. Kwa hivyo tunakuomba wewe dadangu, wewe mamangu, mtoto wangu, ungana nasi tarehe 7 Septemba, huu mwezi unaokuja.
Afu nakatiliza kadi Labda zapatikana wapi?
Naam.
Na nasikia kuna kadi za golden, kuna kadi za labda utufafanulie zaidi.
Naam. Kadi zitapatikaniwa insha Allah kwanza hapa katika ofisi ya Sheikh Yusuf na kwa Ustadha Farida, na namba za simu tutaziweka insha Allah. Kuna golden cards, kadi za dhahabu ambao ni 1500 kwa mtoto na mamake, mother and daughter. Kuna silver card. Silver card ni 1000, special for all ladies. Mwanamke yeyote aweza kununua hii. Alafu kuna bronze. Nafikiri bronze tunaita shaba. Ya 500 for all students, kwa wanafunzi wote wa madarasa, wa skuli. Ikiwa wewe ni mwanafunzi utapata kadi yako ya 500. Contact ni 0701 222 556 ama 0725 516 898. Karibuni kwa Queens of Janna tarehe 7 Septemba, tupatane Afra Hall kuanzia asubuhi, na chakula kitapatikaniwa cha mchana inshallah, na entertainment nyingi. Kwa hivyo naomba nikuone kama wewe ni mpenzi wa Ustadha Farida, naomba nikuone. Ni mpenzi wa Ustadha Fatma pia naomba nikuone siku hiyo inshallah.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, mara kwa mara tuwaambia kwamba mambo kama haya tusirudi nyuma, ni lazima tuyaunge mkono tena kwa nguvu zote, kwa sababu tukiangalia upande wa pili kule kwatumika nguvu zote ili watoto wetu waharibike. Ukiangalia upande wa LGBTQ wanatumia nguvu zote kuharibu mujtamaa. Ukiangalia upande wa mukhaddirati, wale wanaosambaza mukhaddirat wanatumia nguvu zote. Yaani ukiangalia upande wa shetani nguvu ni zote zatumika, lakini masikitiko ni kuwa upande wetu huu, wakati watu wanaposimama kufanya mambo ya kheri, utakuta hatutumii nguvu zote, na hata wakasimama wawili watatu kutumia nguvu zote, wengi wetu huwa hatuungi mkono. Kwa hivyo ili tuweze kujenga mujtamaa wetu kwa upande wa wanawake na wanaume, upande wa vijana na watu wazima, ni sisi tuunganeni pamoja katika mambo ya kheri, hususan mambo kama yale, ikiwa lengo lake ni kuijenga mujtamaa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.